Chozi langu, chozi langu ulioni, navyojipitisha pitisha kwako wewe unioni. Chozi langu, chozi langu ulioni, navyojipitisha pitisha kwako wewe unioni. Naitwa Sister Fey, Queen of the Ladha, from East Africa, from Africa, from Tanzania. Unaangalia HZB TV, Harakati za Bongo. Usiondoke.
Sister Fey, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Safi, niko poa.
Okay, ongera kwanza kwa kazi yako ambayo umeifanya, inaitwa Chozi Langu, si ndio?
Yeah, asante sana, asante sana.
Ni kazi nzuri. Idea ilikuwaje?
Idea niliangalia wapenzi wengi wanaolia. Na wanalia kwa sababu pia wanaowaliza hawakutegemea kama watalizwa na wao. Wengi sana. Kila unayemuuliza anakuambia, da, mimi nimeumizwa. Yaani yule mshikaji ananiliza ama yule demu ananiliza. Lakini sikutegemea kama ataniliza. Umeelewa vizuri? Nikaona okay, kumbe naweza kutengeneza nyimbo na watu wakaipenda. That's why nikatengeneza Chozi Langu. Na baada ya kutengeneza, kweli imependwa. Nyimbo ni nzuri na watu wanaikubali, yeah. Na wanalia pia.
Kweli.
Sure.
Okay, umesema kwa sababu watu wanalizwa na nini, ni vitu ambavyo pia kwenye maisha yako kwa sababu wewe ni kwenye mapenzi, lazima kwa umri uliofikia utakuwa umepita pita kidogo. Kuna ukweli wowote katika hii nyimbo, baadhi ya mistari au baadhi ya maneno ambayo yamekutokea kabisa katika maisha yako?
Yeah, sure. Yapo baadhi ya maneno ambayo yamenitokea katika maisha yangu. Yeah, kama pale tunaposema umenifanya nijute wewe, bora ningeumizwa mimi na mwingine wewe, umenifanya nijute. Yeah, mimi najuta kwa mtu ambaye sikutegemea kujuta.
Okay.
Yes.
Kuna kazi nyingine naona ulifanya inaitwa Aje Mwenyewe.
Aje mwenyewe huyo, mume kumwita.
Lakini sasa katika hizo zote nafikiri ilianza Aje Mwenyewe audio, lakini umekuja kutoa
Ya, nilianza kaja mwenyewe, sio aje mwenyewe na wewe.
anyway, Kaja Mwenyewe, lakini umeanza kutoa video ya Chozi Langu.
Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Of course. Kwa sababu ya unajua nilifanya Kaja Mwenyewe ikafanya vizuri radio, nikaenda nikashuti na Msafiri, lakini baada ya hapo Msafiri akaniambia video imekwama kwenye external, you know? So nikaona it's okay, watu wananihitaji, wanataka kuona, ushafahamu. Nikaona ngoja nifanye nyimbo nyingine faster kwa sababu alisema atakuja kuishuti tena. Nikaona nifanye Chozi Langu, nikaitoa, yeah.
Okay, Chozi Langu ni mziki ambao umefanya na producer gani na ilikuwaje? Yani ulipata ugumu gani kufanya naye kazi au ilikuwa ulipata urahisi gani kufanya naye kazi?
Chozi Langu nilifanya na producer moja na T-Touch. T-Touch sikupata naye shida. Yuko poa, kijana mwenzangu, tunaelewana kimaongezi, yuko vizuri. Yaani hana shida kwa kweli. Yeah.
Okay. T-Touch tumemfahamu kwenye miziki ya hip hop sana na miziki mingine. Na mziki ambao unaofanya wewe, nimekuwa nasikiliza lakini naona kuna radha kama tatu, kama kuna singeli kidogo, kuna mchiriku fulani hivi, kuna maadhi fulani ya taarabu. Yaani sipati exactly ni mziki gani ambao unaufanya. Na hii style ulitoa wapi kwanza?
Oh, sure. Mimi naweza kusema mziki naoimba, pengine kwa hapa Tanzania hakuna mwimbaji wa mziki naoimba. Na mpaka leo sijajua mziki wangu unaitwaje. Nimekuwa nikiwajibu hivyo interview nyingi kwamba sijui mziki wangu unaitwaje. Maana kila mtu ananiuliza mziki wako ni wa aina gani? Na tukiupeleka kwenye mduara haupo, tukipeleka kwenye taarabu haupo, bongo flava haupo, ni wa aina gani? Mimi nasema nawaachia mashabiki wangu waniambie naimba mziki wa aina gani. Nafikiri watakaozidi, kama huyu atasema singeli sawa, huyu akisema nini, lakini nitaangalia zile namba zimezidi wapi, kwenye mduara, zimezidi kwenye bongo flava, by Buddha, wherever. Nitakubaliana na hilo. Lakini kwa sasa hata mimi mwenyewe pia sijui naimba mziki wa aina gani.
Inakuwaje sasa wewe mtu mwenye hichi kitu afu ufahamu inakuwaje?
Sure, sifahamu kweli kwa sababu wakati natunga mziki yangu hii huwa natunga inanitokea hizo melody. Lakini sasa ukimpelekea mtu kama nilivyompelekea T-Touch, shida yake kubwa alikuwa anajiuliza, oh my god, huu ni mziki wa aina gani? Tufanyeje? Mduara haupo.
Katika hapo sasa nataka kujua kwamba T-Touch Yeye ndo, yani wewe ndo ulimpa mawazo ya kutengeneza ile beat au wewe ulienda na nyimbo yako ukamwimbia alafu yeye akapata idea ya kutengeneza beat?
No. No, mimi nina idea ya kutengeneza beat. Yaani ikifika kwa mtu ambaye nikishaanza kuona tu anaanza kuwa ile ana doubt doubt. Basi mimi mwenyewe naanza kumwambia unaweza kupiga kibati? Unaweza kupiga ngoma fulani like mduara? Unaweza kupiga kama sijui nini hivyo. Sasa nikishaanza kumueleza hivyo na hivi namuingia, okay? Anawasha zile nani, anaanza kupiga beat ya namna hiyo, naambia nao hiyo sio au hiyo sawa inaendana. Basi ndio ilikuwa namna hiyo ama ndio iko namna hiyo katika nyimbo zangu zote.
Ideas, nataka kufahamu kitu kimoja kwamba unavyotengeneza mziki wako kwamba unaenda na mashairi studio au unafika studio mnatengeneza beat and then unaandika mashairi.
Mashairi huwaga naandika studio, lakini melody nakuwa nayo. Ya, nakuwa na melody. Lakini mashairi huwa naandikia studio pale. Huwaga siandike nyumbani. Mimi hata ukinipa beat sijui nikasikilize, sijui alafu ndo niandike sijui ni afu siwezi. Nitarudi siku nitakwambia ndo hapo pa naanza kuisikiliza beat yako, sijaisikiliza. Toka nimetoa Nisamee Baba Watoto kwa Double B, jinsi alivyonifanyia nafikiri ndo kama ameniroga hivi. Kwa sababu kwa Double B niliingia, nakumbuka niliingia saa 1 ya usiku. Nilitafuta idea hapo hapo, japo nilitafuta nini, I mean beat. Idea nilikwenda nayo, nikatafuta beat hapo hapo akanitengenezea, tukatengeneza beat siku hiyo hiyo, siku hiyo tukaingiza, siku hiyo hiyo akamix. Saa 12 asubuhi natoka na nyimbo yangu Nisamee Baba Watoto. Nafikiri unaikumbuka Nisamee Baba Watoto.
Yeah, naikumbuka.
Yeah.
Ni nyimbo nzuri pia.
Sure, na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo toka wakati huo sijawahi kusikiliza beat nikatengeneza nyimbo nikiwa nyumbani maybe na beat no. Nafika pale pale naandika mashairi, tunamaliza kazi.
Okay, katika ufanyaji wako kazi zote hizo ambazo umezifanya, unadhani ni na mziki wako ambao unasema kwamba wewe pia ufahamu, unadhani katika maproducer wote ambao umefanya nao kazi ni yupi ambaye ulifanya naye kazi na ukaona kwamba huyu tunaendana, yani chemistry yetu inaendana, kwamba nitakachomwambia ndo anapita mule mule?
Yupo producer mmoja nilifanya naye anaitwa Zaharo, yuko Geita. Hajulikani kabisa, lakini naamini huyu producer atakuja kuwa mkubwa sana. Ya, nilifanya naye nyimbo yangu fulani inaitwa Pole Mama. Mama mzazi pole, pole mama pole.
Ishatoka pia.
Sijaitoa bado.
Okay.
Kwa kweli ulipata tabu, pole mama. Ana mengi mengi majaribu, pole mama. Oh, kwa kweli ulipata tabu. I like that song much.
Okay.
Yeah, cause namwimbia mama.
Mara nyingi nyimbo ambazo anaambiwa mama huwa zinafanya vizuri sana, hata tukiangalia ya Christian Bella, tukiangalia ya Moto pia wamefanya kitu kama hicho na nyingine za zamani. Unadhani kitu ambacho umekifanya kitakuwa na utofauti gani na hizi nyingine ambazo zimeshafanyika tayari? Na Banana pia nakumbuka ashawahi kufanya kitu kama hicho.
Sijui nikwambie nini. Yaani nyimbo nitakayoimba hii, yani nilioimba ama kwa sababu nataka kuiboresha pia. Kuna kitu nataka nikifanye, hii itakuwa surprise kwa Tanzania. Yeah? Nampa pole mama mzazi, nampa hongera pia. Lakini kati ya mama mzazi kuna mtu mwingine hapa kati ambayo hajawahi kutokea, yani dunia nzima. Hamna mtu ambaye amewahi kufikiria kumsifia huyu mtu ambaye yuko kati. Sitomtaja.
Nani, mchepuko au?
Hapana, unapomzungumzia mama huwezi kumzungumzia mchepuko. Yeah, lakini yuko mtu, no, siwezi kumtaja.
Mtu gani sasa? Kwa sababu
Nimekwambia itakuwa surprise kwa Watanzania. Na ndio maana nataka kuongezea hapo hiyo nyimbo yangu. Kwa hiyo nimeangalia wote walioimba mama mama mama, lakini kuna mtu amemsahau ambaye ni muhimu sana. Naye nitamuingiza. Najua wengi watasema labda baba na nini whatever, lakini watasubiri surprise yangu. Yes.
au shosti yake mama.
No, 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 no. Bado hujapatia na hakuna atakayepatia. Hii itakuwa surprise. Itakuwa big, yani itakuwa bonge ya ngoma.
Haya, ngoja tusubiri tuone.
Yeah, we subiri tu uone.
Sister Fey, unafanya muziki na kuna madada wengi sana wanafanya muziki pia. Unadhani tofauti yako na wao ni nini?
Tofauti yangu na wao, mi ni mwimbaji mzuri. Alafu mi najiitaga Queen of Ladha. Queen of Ladha kwa maana ya na sauti fulani ya kipekee ambayo nikiimba kila mtu anapenda. Unajua kuna kuimba, unaimba mtu anakusikiliza, labda anasikiliza mashairi na nini. Lakini mimi nikitoa tu sauti yangu, yani hata kama mtu asielewe nini naimba, lakini atapenda ile sauti. Atakwambia tu, sauti inamtoa nyoka pangoni hiyo. Yani like,
Okay. Unaamini katika kuandikiwa na mtu nyimbo?
Naamini, japokuwa lazima niwe na mchango wangu. Yeah.
Na katika ngoma zote ambazo unafanya unaandika mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho au kuna usaidizi wa baadhi ya watu?
Kwa sasa naandika mwenyewe, hakuna yeyote ananisaidia, lakini imefika mahali sasa hivi nataka nitafute mwandishi aniandikie, japokuwa nitamsaidia. Yeah.
Okay. Vipi, unaamini pia kutoka kupitia kiki?
Kupitia kiki? Ingia, ingia. Kupitia kiki? Yeah. Naamini, lakini sio kiki za kijinga. Evo si tu baba, sio kiki za kijinga. Naamini lakini sio kiki za kijinga, lakini pia kwangu mimi mziki wangu utanitoa tu bila kiki. Japokuwa wapo watu ambao wanatoka na kiki, ila mimi natoka kupitia ladha yangu ya mziki. Japokuwa naamini mtu unaweza kutoka kupitia kiki, lakini kwangu mimi tofauti, natoka kupitia mziki wangu.
Unaweza ukawaambia nini ambao wanategemea kiki ili wawe pale wanapokuwepo?
No, mimi ninachoweza kuwaambia wafanye mziki. Wafanye mziki. Kiki, ukitegemea kiki unaweza ukaanguka. Sure. Yaani ukitegemea tu kiki unaweza ukaanguka. Fanya kazi. Sawa. Kuna watu watakufuata wanataka kiki kupitia wewe, lakini sio ufate watu upate kiki kupitia wao. Hapana. Ukifanya kitu kizuri, watu wakija kukufuata pia ni biashara. Kama unataka kiki kupitia kwangu, yeah, nitakutoza hela. Kwa hiyo ukinipa hela mimi nafanya biashara. Lakini usitake kupata kiki kupitia kwa mtu, utaanguka. Yes, kwa hiyo wafanye kazi, wasijibweteke. Wakijibweteka ndo unatafuta kiki. Ukitafuta kiki unatafuta kiki za kijinga. Mara leo utaambiwa si umefanya hiki, si umelala na huyu, si imradi tu utrend kwenye mitandao. No, mimi sioni kama iko sawa. Yeah.
Okay, bila shaka ulikuwa unafanya bongo movie au unafanya bongo movie.
Sure.
Sasa hivi unafanya muziki pia. Kwa still tutaendelea kuona kwenye movies au movie tena ndo basi tena unabaki kwenye muziki tu au ikoje?
Oh my God, kwanza nilianza na movie kwa watu wasiojua. Mimi nimeanza na movie. Nimefanya movie kwa miaka mingi kidogo. After movie ndo nimeingia kwenye mziki. Yeah, kwa hiyo movie siwezi kuacha. Never. Siwezi kuacha. Kwa hiyo mziki inaendelea na movie inaendelea. Yes.
Okay. Kitu gani ambacho ulianza kujigundua kwamba hiki yani ndo kipaji changu halisi kati ya muziki na movie?
Muziki. Nilianza kujigundua muziki cause toka nilipokuwa mdogo mimi nilikuwa napenda kuimba. Haswa nilikuwa napenda sana kuimba nyimbo ile Bi Shakira anaimba macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka, moyo unalia.
Okay, unasema ulianza kujigundua katika muziki lakini ukaanza kufanya movie.
Yeah.
Ina maana kwenye movie kulikuwa na urahisi zaidi wa kufanya au ilikuwaje?
Sure. Sure, kwenye movie wakati ule unakwenda kwenye makundi, mnafanya mazoezi, nilikuwa Kaole, nilikuwa makundi mengi kweli kweli, mdogo mdogo unaenda unafanya nini. Sasa mziki wakati ule kuingia studio kazi. Double B akikwambia niletee laki, uwi, sasa hivi kama milioni. Kwa hiyo mwaka 2008 kwa issue kidogo kuingia studio, alafu mdogo unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo ya.
Okay.
Ndio maana nikawa nimeanza kwenye movie. Baada ya kukua kwa kidogo, kupata pata vijisenti kidogo, nikaona okay, ngoja niingie kwenye mziki sasa cause napenda. Nikaingia kwenye mziki na nikafanya vizuri ngoma yangu Anisamee Baba Watoto.
Okay, umeingia kwenye muziki sasa rasmi. Nataka kujua mipango ya kuendelea kufanya kazi za muziki, kazi zako za muziki kuwa kubwa zaidi hata Africa pamoja na dunia. Mipango ikoje?
Mipango iko vizuri na labda nikwambie kitu. Mimi wakati nimetoa Nisamee Baba Watoto, nilipotea kwenye mziki baada ya kuona hauna maslahi. Nikipita tu mtaani utasikia tu Sister Fey, Sister Fey. I don't have money. Kana oh my God, umaarufu wa nini?
Nani Kingwendu leo kuniambia huo ni umaarufu kunuka, yani kwamba unajulikana mtaani lakini mfukoni hauna kitu.
Sure, yani huo ni umaarufu wa kijinga mimi nasema, yani umaarufu fulani hivi ambao hauna thamani.
Kwamba wewe ukitoka basi hata maanake sasa watoto wanakujalia, inabidi uchukue mabajaji wherever, utafute gari, unajua. Alafu wewe mwenyewe una hela sasa. Kwenye madaradara unaona aibu. Yaani umaarufu fulani hivi hauna maana. Nikaachana na muziki. Sasa kwa nini nime come back? Muziki sasa hivi una hela. Muziki sasa hivi kwa kimataifa. Na kiukweli nimekuja kumsaidia huyu mtu ambaye anatuletea tuzo Tanzania kila siku. Na asipoangalia mimi nahisi nitaleta zaidi yake. Yeah, sure.
Unazungumzia Diamond, si ndio?
Sure, namzungumzia Diamond. Ndio anayetuletea heshima Tanzania. Japokuwa wapo wengine wanamfuata, lakini yeye nimeanza kupenda yeye jinsi anavyotuletea tuzo hapa Tanzania, na nimekuja kwa ajili yake ya kumsaidia kakaangu. Wanawake wengi sana wamepotea kwenye muziki. Mimi nimekuja back, sasa nafikiri sitopotea tena. Nimekuja kikamilifu.
Okay, labda una management yoyote ambayo inakusupport katika kazi zako au ni wewe mwenyewe ndo unakomaa?
No, I don't have management. Niko mwenyewe nakomaa. Kama atakuwepo mtu ana mahela yake, poa. Niko tayari kufanya naye kazi. Yeah.
Kwani ukisikia management unadhani ni pesa au ni kitu gani?
Management ni pesa, so utamanage mtu without money. You know, let me tell you something. Sasa hivi, no, manager wa zamani walikuwa tofauti na sasa. Kina Babu Tale wamepata shida. Kina Babu Tale walikuwa wanapangia watu nyumba. Manager wa zamani hao. Manager sasa hivi unapotaka manager unamlipa hela. Lakini mimi hapa sasa simuongelei manager wa kumlipa. Yaani msanii sasa hivi unamlipa manager akumanage. Lakini mimi simzungumzii manager namna hiyo. Labda tuseme sponsor. Maana tukisema manager itakuwa sio nzuri, sio?
Hiyo itakuwa sawa.
Okay, basi labda niseme manager ni naye, lakini sponsor sina.
Hapo sawa.
Yeah, sure. Hebu tuweke hivyo kizuri.
Sababu watu wanashindwaga kutofautisha hivi vitu.
Yeah.
Manake manager ni mtu ambaye anahakikisha wewe kazi yako inaenda na wewe ndo bosi unamlipa manager.
Yeah. Mimi ninaye mtu ambaye namtuma kazi zangu.
Okay.
Yeah.
Haya, tayari ngoma hii hapa imeshatoka, video pia imetoka. Video kwa mara ya kwanza nilivyoona viuno viuno vile au kuna version mbili?
Yeah, sure. Tulifanya video ya mtandao first and secondly tukafanya video ya TV. Yeah, kwa hiyo tuna video moja ya mitandao, tuna video moja ya TV. Kwa sababu sasa hivi hatufanyi kazi za bila ya kusimamiwa na BASATA, COSOTA, sio? Ukifanya vitu vya ajabu ajabu unafungiwa mziki wako. Lakini ukitaka kutrend kwenye mitandao, must ufanye kitu fulani amazing. Unajua Tanzania na sio wabongo tu. Mimi nafikiri dunia nzima, yani wanapenda mauno mauno hivyo. Sasa tulitaka kwanza tutrend kwenye mitandao na nikafanikiwa. Baadaye ndio tukatoa ile video ambayo inapelekwa kwenye TV ambayo inapigwa mpaka sasa hivi kwenye ma TV yote.
Okay.
Yeah, sure.
Nataka uniambie kitu cha mwisho chote kwa mashabiki zako.
Aha. Napenda kuambia kitu kimoja mashabiki zangu. Mimi ni Fey, nimerudi. Na nimerudi kivizuri kabisa. Na sitotoka tena. Lakini pia naomba mupokee muziki wangu kama mlivyopokea. Endeleeni kupokea vizuri. Lakini pia chozi langu imeingia kwenye ringtone sasa hivi. Kama utataka kunionyesha upendo ni kufanya muziki wangu uwe mwito wako. Utakuwa umetisha sana. Lakini pia naomba muendelee kushabikia muziki wangu kwa sababu nawapenda, na bila nyinyi siwezi kuwa mimi. Kwa please nawaomba sana, maana nyinyi ndo waheshimiwa. Ya rais bila ya wananchi hawezi kuwa rais. Kwa hiyo ya mwanamuziki bila ya shabiki hawezi kuwa mwanamuziki. Please naomba muwe na mimi katika muziki yangu ili niweze kusonga mbele. Na mimi ni mwanamke. Usipo ni nani vizuri ndio hivyo, lakini japokuwa nasema nimerudi kingangali ngangali, ila wewe shabiki ukiniacha naweza nikajikuta napotea. Kwa hiyo nakuhitaji sana shabiki yangu.
Okay, cha mwisho nataka ujibu swali ambalo, yani nataka ujibu majibu ya swali ambalo huwa unatamani uulizwe katika interview zako lakini sijakuuliza, au interview zingine zote ambazo umezifanya haujaulizwa hilo swali.
Okay, asante. Kitu ambacho hawajawahi kuniuliza, maumivu, yani sijui nisemaje, kwa nini naimba nyimbo za mapenzi zenye hisia? Mimi bwana, hilo swali sijaulizwa, naomba leo niliongee hapa. Mimi naimba nyimbo za mapenzi zenye hisia kwa sababu ya mwanaume ambaye aliwahi kuniumiza miaka kadhaa iliyopita. Na yeye ndo ananisababisha siku hadi siku nakuwa na akili mpya. Namshukuru pia. Yaani unajua kuna maumivu ya kijinga, lakini yeye anaona kama ni maumivu mazuri. Kwa sababu kila nikikaa nikimkumbuka
Unapata hasira ya kufanya kitu.
napata hasira. Kwa nikipata hasira nafanya kazi.
Sijawahi kuulizwa na nimeona niliongea hapa. Jamani, mimi na maumivu makubwa sana juu ya love, but imenipa ajira. Yaani maumivu niliumizwa miaka ya nyuma yananipa ajira leo. Kwa hiyo pia tusikatae maumivu, tukubali kuumizwa. Pengine ukiumizwa unaweza ukajikuta unakaa sehemu nzuri.
Okay. 2016 inaisha, imebakia wiki moja sasa hivi, tunaingia 2017. Mipango ambayo ulikuwa umeipanga katika muziki 2016 unadhani imefikia kiwango kile ambacho ulikuwa unatarajia? Na je, mikakati ikoje katika mwaka 2017?
Labda niseme tu mimi niko kwenye mikakati ya 2017 kwa sababu 16 nimeianzia mwishoni. Sawa eh? Kwa hiyo na mikakati mizuri sana 2017. 16 inaishia vizuri pia kwangu. Kwa sababu ndio hivi nimetoa chozi langu hapa juzi. So sawa, kwa hiyo inaenda vizuri. Na mikakati nilionayo 2017 isee mikubwa. Nafikiri mashabiki tu wasubiri. Wataona. Yeah.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako, nikutakie kila la heri katika kazi zako na nikutakie happy new year.
Thank you. Chozi langu, chozi langu ulioni. Navyojipitisha pitisha.